Katika siku ya leo tulikuwa tuna event kubwa sana ya member FORUMCC, na hapa niko na mmoja kati ya member na mdau wa mabadiliko ya tabia nchi na mdau katika sekta ya nishati.
Naitwa Agustino Anton Munuma, nafanya kazi na shirika la wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LIT, tunapatikana Dar es Salaam Mikocheni.
Event ya leo umeionaje? Na je, umejifunza nini kikubwa sana katika event hii?
Event ya leo ni event ambayo inaweka msingi wa nini tufanye kama wadau, kwa sababu ni event ambayo imekusanya uzoefu wa watu kutoka mikoa mbalimbali, uzoefu wa watu kutoka sekta mbalimbali, kuanzia za serikali, sekta binafsi na NGOs, lakini pia na watu binafsi. Niseme tu moja ya kitu ambacho tunapaswa kufanya, inabidi tuliangalie tatizo la mabadiliko ya tabia nchi katika muktadha wa kwetu kama Tanzania, alafu tunaweza tukaanza hapo kulitatua tatizo ipasavyo. Tunapaswa kuona namna gani tunaweza tukatumia rasilimali tulizonazo, elimu tulionayo, ili tuweze kutatua kabla hatujaanza kupata misaada ama elimu kutoka nje ya Tanzania.
Okay. Na pia umeongelea swala la rasilimali, ila tukiangalia kwenye takwimu Tanzania ni moja kati ya nchi yenye rasilimali nyingi, hasa rasilimali za nishati. Je, unadhani ni changamoto zipi zinatukwamisha katika kutumia hizo nishati kikamilifu, hasa katika kuhamia kwenye kutumia nishati safi na jadidifu?
Asante. Yametajwa maeneo mbalimbali ambayo yana nishati ama yana rasilimali ambazo zingeweza kuzalisha nishati, ikiwemo imetajwa Same, imetajwa Singida, imetajwa kando kando ya bahari kwamba kuna upepo wa kutosha ambapo tungeweza kutega na kuzalisha umeme mwingi kwa kutumia upepo. Cha kwanza, changamoto kubwa ni utaalamu. Utaalamu, lakini pia na vifaa ambavyo ni sahihi vinaweza vikatusaidia. Sisi tunaitegemea sana misaada kutoka nje, na muda mwingine inaweza ikatupatia sio vifaa imara vya kuweza kutusaidia kuzalisha. Lakini kwa mfano nchi yetu ingekuwepo na kampuni kubwa ambazo zinazalisha sola ambazo ni imara kabisa, kama zile sola za Kijerumani, ambazo tungeweza hata kufanya mashine za kulanda mbao, mashine za kukoboa mipunga, kusaga mahindi kwa kutumia sola. Lakini kama tutategemea sola ambazo ni dhaifu, mifumo ambayo ni dhaifu, hatuwezi kwenda mbele katika kulitatua tatizo. Utaona pia tunakosa taaluma. Mifumo yetu ya elimu bado haijaonesha ile nia ya dhati ya kwamba tunahitaji kulitatua hili tatizo. Nitoe tu mfano. Sasa hivi kila mtu ana simu ya smartphone, na wengi wana simu za smartphone zenye kiwango kuanzia 200,000 kwenda mbele. Kama tu tungeweza kupata sola ambazo ni imara zinaweza zikampa mtu umeme nyumbani chini ya 200,000, nadhani ingekuwa ni kitu cha msingi sana na watu wangeweza kuamua. Lakini cha pili bwana, niseme tu wazi, hili jambo linahitaji mabadiliko ya fikra, mabadiliko ya kitabia. Nitoe mfano mwingine kwamba Tanzania tumeanza kutumia magari ya gesi, kwamba unaenda kwenye kampuni husika unaweka mtungi wa gesi, gari yako ina run, unakuwa unapunguza matumizi ya diesel ama petrol. Lakini ukiangalia ni watu wachache sana wanaenda, si tu kwa sababu hawana fedha. Mimi nafahamu watu wengi wenye fedha lakini hawataki kutumia gesi, wanaendelea kutumia diesel na petrol. Kwa hiyo hii inaleta picha kwamba tunahitaji mabadiliko ya kifikra, mabadiliko ya kimtazamo. Leo hii ukimwambia mtu pikia gesi, atakwambia unatumia gesi nyingi, kwa hiyo utanunua hizi utanunua kwa hela kubwa. Lakini niseme tu mfano, unaenda leo unanunua mkaa wa shilingi 2000, unapikia maharage. Kesho baadaye jioni unanunua tena mkaa wa 2000, unapikia ugali na nyama. Inamekuwa shilingi 4000, si ndio? Ukikaa kwa siku 10 ni shilingi 40,000. Mtungi wa gesi unanunua ule wa kilo 15 unanunua kwa shilingi 45,000 hadi 52,000, si ndio? Ambao unaweza ukautumia mwezi mzima ama siku 20. Kwa hiyo moja ni kwamba mabadiliko ya kifikra. Yeah, tunahitaji kutoa elimu lakini tunahitaji sisi wenyewe pia kubadilika. Yeah.
Shukuru sana. Ni upi wito wako kwa serikali, wadau wa mabadiliko ya tabia nchi, nishati na mwananchi mmoja mmoja katika kuhamasisha kubadilisha matumizi ya nishati kwenda kutumia nishati safi na nishati jadidifu?
Mimi kwa maoni yangu nadhani tungeanzia chini kwa wananchi ambao ndio wako kwenye mazingira na ndio wanakumbwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wananchi wakipewa elimu ya kutosha juu ya mabadiliko ya tabia nchi, wakipewa elimu ya kutosha juu ya rasilimali walizo nazo ambazo zipo katika nchi yao, wanaweza Wakafanya vizuri hasa kwenye utunzaji wa mazingira, uhifadhi wa mazingira, lakini pia katika swala zima la kuhakikisha kwamba nishati mbadala inatumika katika maeneo yao. Lakini pia tuna serikali za mitaa. Ni wazi kwamba watu wanasikia juu ya mabadiliko ya tabia nchi, serikali zetu zinasikia juu ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa asilimia kubwa tunaona kwamba hakuna ile nguvu iliyowekwa au msukumo uliowekwa juu ya mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika matumizi ya nishati mbadala. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa kutumia serikali zetu huku chini, basi tuweze kuwafikia wananchi na kueleza bayana juu ya mabadiliko ya tabia nchi na matumizi bora ya nishati mbadala. Lakini jambo jingine, wananchi waweze kutafsiriwa sheria, lakini waweze kutafsiriwa miongozo mbalimbali ambayo ipo nchini ambayo imeandaliwa na serikali yetu. Sheria zile ambazo zimeandaliwa ziweze kutafsiriwa kwa lugha nyepesi, lugha rahisi ambazo zinaweza zikaeleweka vizuri kwa wananchi ambao wako ndani ya nchi yetu ili waweze kutumia nishati mbadala. Lakini jambo la mwisho, ningeomba serikali iweze kutoa ruzuku kwa hivi vitu ambavyo tunavitumia kama nishati mbadala, hasa kwenye gesi, kwa sababu bei ni kubwa sana kwa mwananchi wa kawaida kuweza kustahimili gharama za kununua hata mtungi mdogo wa gesi. Ni ngumu kwa mwananchi wa kawaida. Lakini pia wananchi kama wananchi wanasikia tu juu ya nishati mbadala, lakini machapisho mengi hayajawafikia wananchi ili waweze kujua faida na athari za nishati mbadala. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa serikali iweze kuwafikia wananchi wa chini kabisa kwa haraka na kuweza kuwafundisha na kuelimisha juu ya matumizi ya nishati mbadala.